Kwingineko Mombasa ni kwamba timu ya Likoni One ndio mabingwa wa kombe la Dola lililoandaliwa katika kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya kuanyuka Likoni 2 mabao kupitia mkwaju wa penalti ama matuta ya penalti katika mchuano ulioandaliwa uga wa Mwahima Stadium eneo la Likoni. Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir ameitaja michuano hiyo kama nguzo muhimu katika kuimarisha kupalilia soka nchini.
Our goal has clearly been achieved. We've seen the young talent coming together to play football. We've seen the community coming together to support the teams. And we have some managers and scouts today. And we hope some of these players will get an opportunity to play for the local league and as well as international league.
Michuano hii imeandaliwa kwa mfumo wa combine ama timu mseto katika maeneo, na kusema la kweli yaliyodhihirika katika uwanja wetu leo ni kwamba mashabiki wanapenda mpira, wachezaji wako wa kucheza mpira. Kwa hivyo kinachohitajika katika kaunti yetu ya Mombasa ama katika Jamhuri ya Kenya ni udhamini tu uje kwa wingi, vijana waweze kupata ruzuku na motisha, na hakika tutaweza kucheza mpira kwa hali nzuri zaidi.
Hapa wengi sana ni football players. Kwa hiyo wametoka kwenye maskani maskani, na mnajua Mombasa inavyosikika na mambo ya drug na mgokaa. Hapa vijana wamekaa wako soba kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru, talanta inakuza vipaji na inaondoa ile tabia mbaya katika jamii.
Talent ni ya vijana, sisi ni kuhakikisha kwa tumeweza kuikuza, kuweza kuja kuwasapoti. Jana nimekuwa katika eneo la Bomu Changamwe. Ikifika mwezi ujao August, kutatolewa advertisement ya kuweka tenda ya kuweka uwanja huu, nyasi na mambo ya irrigation system na pia mambo ya floodlight na mengine. August hii baada ya masiku kama wiki 2 hivi, bajeti ikishakuwa uploaded, tutaanza na mpangilio huo.
Naam, katika utangulizi wangu nasema kwamba shule mbalimbali zinajiandaa kwa